Asante sana, asante sana. Kifupi ni kinachoendelea huko duniani, lakini kifupi sana nazungumzia kuhusu azima la Kongo. Mambo ya Vladimir Putin ameshatamka ya kwake, amesema ya kwamba kinachoendelea nchini Ukraine sio vita, yaani wanachokifanya Warusi ndani ya Ukraine. Unajua kuna kauli zingine mtu anazizungumza, ni kauli ambazo huku wewe unayemsikia unaweza ukahisi kama vile amezungumza pengine kwa dharau, au amezungumza pengine kwa kebei, au amezungumza pengine lugha fulani hivi ngumu, lakini kauli ambayo mtata jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin kutoka nchini Urusi, kiongozi ambaye ameiheshimisha Urusi, kiongozi ambaye ameiheshimisha Afrika, kiongozi ambaye ameonyesha amekuwa mfano wa kuigwa na amekuwa mfano pia wa kupigiwa makofi. Namzungumzia sio mwingine Vladimir Putin. Kuna kauli kaizungumza, amesema wazi ya kwamba kinachofanyika nchini Ukraine sio kwamba ni vita. Hebu nisikize vizuri, kinachofanyika nchini Ukraine sio vita. Sio vita kabisa, amesema Vladimir Putin. Isipokuwa wanachokifanya Urusi wao ni kujaribu kumaliza vita. Hii kauli aliwahi kuizungumza pia mwaka jana, mwaka 2022 mwishoni na mwaka 2023 katikati, kwamba wanachojaribu kukifanya kama Warusi katika taifa, kwa sababu wanachojaribu kufanya Urusi ni kulinda heshima yao, kulinda mipaka yao, ni kutengeneza Urusi ya baadaye. Na kutengeneza Urusi ya baadaye inabidi maadui wa baadaye wafutwe. Kutengeneza Tanzania ya baadaye inabidi maadui wa Tanzania, aidha wa ndani ya nchi au ndani ya chama, wale wote ambao pengine wataonekana kuwa kikwazo, inabidi wafutwe, inabidi watambulike mapema, inabidi waondolewe mapema. Sasa ili kutengeneza Urusi ya baadaye ili kutengeneza Urusi ya baadaye inabidi wote ambao watakuwa kikwazo kwa baadaye, ambao wameshatambulika, inabidi wafutwe. Sasa mmoja ya watu ambao wameonekana kuwa kikwazo kwa Urusi ya baadaye, sababu Vladimir Putin anaunda Urusi ya baadaye ili hata kama yeye atakuwa hayupo tayari, wale maadui wa Urusi watakuwa tayari pia na wenyewe pia wapo. Urusi ya baadaye itakuwa salama zaidi. Sasa ili kutengeneza Urusi ya baadaye, inabidi maadui wa Urusi wote waanze kushughulikiwa sasa hivi mapema. Ili kutengeneza njia nzuri ya baadaye, lazima baadhi ya vizingiti vidogo vidogo ambao unahisi vitakuwa ni kikwazo kwa baadaye inabidi uvifute. Huyo ndo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mtata huyo, mtaalam na kiboko ya matapeli na kiboko ya mashoga duniani. Amezungumza jana kwamba wanachokifanya wao sio vita, kwamba lazima watu wamuelewe Vladimir Putin vizuri, kwamba Vladimir Putin haiko vitani, isipokuwa wanachokifanya Warusi ni kuzuia vita na kumaliza uhasama. Asante sana ndugu zangu jiji, asante sana wote baba wa kivita ambao mnaendelea kutufuatilia na wote ambao mko tayari kujiunga na baba wa kivita na historia ya dunia, basi mnakaribishwa, basi karibu sana. Kwa hiyo Vladimir Putin anasema kwamba anachokifanya yeye ni kujaribu kusitisha vita. It is to end the war. Yani wanachokifanya, what we are doing we as Russians, it is to end the war. Kwamba hawako vitani, ila wao wanafanya ni kusitisha vita visiendelee. Kauli moja alizungumza Vladimir Putin mwaka jana kwamba wanachokifanya ndani ya Ukraine, hawana shida na watu wa Ukraine, hawana shida kabisa na raia wa Ukraine, hawana shida kabisa na dunia, hawana shida kabisa, ila wanachokifanya kama Warusi wao ni kumaliza uhasama. Kauli hii pia alizungumza Vladimirovich Putin, mtata huyu na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ya kwamba wao wanachokifanya ni kumaliza uhasama ambao upo, kwamba kuna uhasama upo. Sasa ule uhasama ndo lazima umalizwe.
Sasa uhasama unamalizwaje? Lazima mtu wale wanaosababisha uhasama wafuatwe na wafutwe na waonyeshe kazi. Unajua ni kama wasema hakuna vita vibaya kama vita vya polini, jinsi wanyama wanavyoishi polini, namna wanyama wanavyoishi polini. Kuna principle moja polini ambao wanaitumia wanyama wao kwa wao. And polini kuna simba kule, kuna chui kule, kuna majoka, kuna chura wenye sumu kali, wapo ngiri kule, wako mafisi, wako matembo, wako twiga, wako kila aina ya wanyama wenye tabia na sifa tofauti tofauti wako polini. Sasa principle ni moja. Principle ni moja. Principle ni hii kwamba show no mercy. Hiyo ndio principle ya polini, show no mercy. Ndio principle ambayo wanyama wanaishi nao polini, kwamba kule hamnaga huruma, kwa sababu kule ni survival for the fittest. Survival for the fittest ndo principle. Sasa Vladimir Putin anakuambia yeye anachokifanya ni kujaribu kuzuia vita, ndio maana yuko pale nchini Ukraine. Kwa hiyo hamna msamaha tena, hakuna msamaha tena, ni kumaliza uhasama, hakuna msamaha tena. Lugha ambayo ameizungumza ndugu yetu Vladimir Putin, na ndio principle inayotakiwa namna ya kudili na mtu ambaye amekusumbua muda mrefu. Lengo la Wayahudi wa Magharibi, lengo la Marekani wa Magharibi, siku zote huwa hawapendi sana kuona mtu mwingine anaibuka. Marekani anajua kabisa kikwazo kikubwa mashariki mwa Ulaya ni Urusi. China wanajua namna ya kudili naye, lakini unajua kikwazo kikubwa ni Urusi. Na sio tu nishazungumza jana, hata juzi nilizungumza kwamba wa Marekani na watu wa Magharibi hawajawahi kuacha kuisakama Urusi. Wameanza kuisakama Urusi tangu mwaka 1795 Peter the Great aliingia vitani. Soma historia ufahamu vizuri. Mwaka 1624 mpaka 700 kulikuwa na vita hapo Denmark na nani hapo vilikuwa vita. Mwaka 902 mpaka na 4 vita na Japani. Urusi amewahi kuingia vitani na Mongolians. Urusi amewahi kuingia vitani na Japani. Urusi amewahi kuingia vitani na Denmark. Urusi amewahi kuingia vitani na Napoleon Bonaparte. Urusi amewahi kuingia vitani na Adolf Hitler. Wamekuwa wakimuwaza Urusi kwa kipindi kirefu. Lengo la watu wa Magharibi wamekuwa wakitumia kila mbinu wakimuwaza Urusi kwa kipindi kirefu. Lengo lao kubwa waisambaratishe Urusi isijitambue, iwe ni nchi maskini, waingie pale, waweke makampuni yao, wachote mafuta, rasilimali, ardhi watumie, wakawanufaishe watu wao. Wanataka Urusi wapigie magoti. Ndio maana hata kipindi cha vita baridi mwaka 1945 Urusi alikuwa katika vita baridi. Vita baridi, the war of tension, which means big countries, USA and the Russian Federation were in competition, in a stiff competition, competing in many ways. Wanakuwa wanashindana, na hakuna vita mbaya kama vita baridi ambavyo vilisababisha Urusi ikasambaratika. Mwaka 1991 Urusi ilisambaratika yote. 991 Urusi isambaratika yote. Yote. Kipindi hicho alosababisha ikasambaratika yote kwa kipindi hicho ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Hawakutaka Urusi isimame kama taifa kubwa lenye nguvu duniani. Walitaka Urusi ajiunge, yani Urusi ajiunge na Umoja wa Ulaya, Urusi iwe upande wa Marekani, kwamba Urusi ile ligi ya manyang'ao, ile ligi ya matapeli, ile ligi ya wahuni, ile ligi ya wanyonyaji, ile ligi ya hizi jamii, hizi secret society, si ma Illuminati, si ma Freemason. Wanataka Urusi awe katika ulimwengu wa Magharibi, katika ulimwengu wa Umoja wa Ulaya, afuate vile wanavyotaka wao, ili wajumuike, yani ili wanyonye rasilimali vizuri. Wanataka waigawe Urusi katika vipande vipande, waunde mataifa mengine. Walikuwa na mpango wa kuigawa Urusi na kuunda mataifa zaidi ya 100 madogo madogo. Madogo madogo, madogo madogo, vijimbo vijimbo, ili waweze, yani divide and rule. Kwa mwaka 2000 walimwalika Vladimir Putin kujiunga na Umoja wa Ulaya, kujiunga na Marekani. Yaani Urusi alialikwa mwaka 2000 kamili. Urusi akagoma kujiunga. Kwa Urusi yeye aliamua kusimama peke yake kama Urusi, kwa sababu Urusi hakuwahi kuwa na mtu yoyote, hakuwahi kumtegemea mtu yoyote, amekuwa akijitegemea. Sasa ukisimama kujitegemea mwenyewe tu, ukawa jeuri na jasiri, Humwogopi mtu, humwabudu mtu, basi unatengenezewa zengwe la kufa mtu. Bonge la zengwe unatengenezewa, bonge la zengwe unatengenezewa. Kwa hiyo mpaka sasa Vladimir Putin yuko pale nchini Ukraine, alivyosema yeye sio kwa ajili ya kupigana vita, yuko pale kwa ajili ya kusitisha vita. Yaani anasitisha vita visiendelee. Anatembeza kichapo, yani kumaliza uhasama. Tembeza kichapo kwa mashoga, tembeza kichapo kwa wauni wote. Ananyosha mstari vizuri, ananyosha mstari unyooke. Sasa ili mstari unyooke vizuri lazima watu waumie. Na Marekani na Umoja wa Ulaya wameshatenga tena pesa zingine za kumpa Zelensky ili Zelensky aendelee kupambana na Urusi. Maana lengo lao kubwa Marekani na Umoja wa Ulaya sio kwamba Zelensky ashinde vita. Wanafahamu vita hawamwezi Vladimir Putin. Lengo sio kwamba Zelensky ashinde vita. Lengo la Umoja wa Ulaya na Marekani ni kuidhoofisha Urusi hicho. Tucker Carlson yuko ndani ya Urusi, ameenda kufanya mahojiano na Vladimir Putin. Umoja wa Ulaya umetishia kumwekea vikwazo mwandishi huyu, mchambuzi huyu mkongwe wa Fox News ambaye amewahi kuwahoji watu maarufu wengi sana duniani, na mapema sana mwaka jana aliweka malengo ya kwenda kumhoji Vladimir Putin, na taarifa ambazo zimetoka kutoka kwa msemaji wa ikulu ya Urusi, namzungumzia Dmitry Peskov. Taarifa zinasema kwamba tayari Tucker Carlson ameshafanya mahojiano na Vladimir Putin, na ni swala tu la muda kuachia hiyo interview ama kuachia hayo mahojiano na Vladimir Putin. Na tangu vita vianze, ni kwamba Vladimir Putin hakuwahi kufanya mahojiano na mwandishi yoyote wa habari kutoka upande wa magharibi, hakuwahi tangu vita vianze. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mwandishi wa kwanza kufanya mahojiano na Vladimir Putin. Lengo la Tucker Carlson ni kwamba dunia ifahamu ukweli kwamba Marekani pia wanayo haki ya kusikia kutoka kwa Vladimir Putin. Tumesikia upande mmoja kipindi kirefu, Vladimir Putin ni mbaya, Vladimir Putin ni dikteta, Vladimir Putin ni mvamizi, Vladimir Putin ni muuaji. Lakini kuna mtu mmoja amesema kwamba mahojiano pekee ambayo Vladimir Putin anapaswa kuhojiwa vizuri ni yeye akiwa The Hague. Yaani Putin akiwa The Hague, hayo ndo mahojiano pekee mazuri ambayo atakuwa amenyoka duniani ni Vladimir Putin akiwa The Hague. Basi ni mimi ndugu zangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Asanteni sana. Asanteni sana. Tupo kama hatupo lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake. Huku duniani amani hiyo hakuna. Huku duniani mambo ni mupekeche mupekeche, mambo ni mukide mukide, miaka 10 ya vita na miaka 10 ya moto.